Kwa hiyo kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kwamba ni wenye kutumia neema yake ya kupumua. Wengi walitamani kwamba sasa hivi waendelee kuishi, lakini tayari muda wao umemaliza, wameondoka. Na kuna wengine ni wagonjwa kwa mahospitalini, Mwenyezi Mungu inshallah awape shifa. Na kuna wengine wana hawai nyingine za kidunia, wanahangaika na ulimwengu, lakini sisi ni katika wale wachache ambao Mwenyezi Mungu ametuchagua kumtumikia yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia mja. Ndio maana katika hadithi ya Mtume anasema khairukum man tala umruhu wa kathura amaluhu. Sawa, mbora wenu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtunuku umri mrefu halafu akasheheni kufanya mambo mema. Na kinyume chake vile vile aksu dhalika, wa sharrukum man tala umruhu wa kathura badha wa kathura maasihi, bila shaka na mukhalafati zikawa nyingi. Yani Mwenyezi Mungu amekupa umri mrefu, lakini umri ule ukautumia katika kufanya nini? Katika kufanya ufisadi katika ardhi. Sawa, ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea. Wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Haipendezi mwanadamu ambaye amejipamba kwa iman halafu akawa ana vitendo ambavyo sio vizuri katika jamii au katika watu ambao wamemzunguka. Kwa hiyo tunafahamu kwamba taasisi yenu ya Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ni taasisi ya kiserikali, lakini ni taasisi ambayo imebezi zaidi kusimamia masuala mazima yanayowahusu Waislamu, masuala mazima yanayowahusu Waislamu pamoja na mambo ya kijamii, lakini zaidi mambo ya Kiislamu, kwa sababu wakfu inasimamia masuala mazima ya mirathi, na tunajua mirathi ni swala ambalo lazima katika dini yetu ya Kiislamu. Katika fani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwachia mja kutia mkono wake, basi ni jambo la mirathi. Yaani mirathi Mwenyezi Mungu kaizungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndani ya Qur'an, kwa sababu anajua kwamba ni jambo ambalo limetangamana na kitu gani? Na mali, na mbali ndani yake na kitu gani? Ina fitna. Kwa hiyo kaizungumza mirathi, nani anastahiki kwa kiwango gani, ili kwamba kuondoa ile mizozo na khilafu za wanazuoni baada hapo na khilafu za mitazamo ya watu. Sawa? Lakini wakfu inasimamia masala mazima ya mambo ya utoaji wa zaka na misaada. Alhamdulillah, tunabahatika kupata chochote kitu na tunajitahidi kwa kadri ya hali hicho kidogo kinachopatikana kirudi katika jamii na kifika katika maeneo yote, kwa sababu kitu ambacho kinatolewa na taasisi za serikali kila mtu anajihisi kwamba yeye anafanya nini, ana haki ya kukipata, kwa sababu ni mwananchi wa Zanzibar. Lakini wakati mwingine kinachopatikana huwa hakitoshelezi kuwaeneza watu wote. Kwa hiyo yule ambaye anabahatika, tunaamini kwamba itakuwa amebahatika, na asiyebahatika leo maana atabahatika siku nyingine insha Allahu taala. Lakini vile vile wakfu inasema masala mazima ya hija. Alhamdulillah, tukisema inasimamia masala ya hija, maana yake inaratibu masuala ya hija. Tunajua kwamba kuna vikundi tofauti ambavyo ndivyo ambavyo vinasafirisha mahujaji, lakini hawa wote hawa kiunganishi chao ni nani? Ni Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, ndiye ambaye anaedili na kuzungumza na serikali ya Saudia kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na hija Tanzania. Kwa hiyo vile hili ni jambo la lazima. Tunajua kwamba hija ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, lakini vile vile inasimamia masala ya auqaf, masala ya wakfu zinazowekwa, na vile vile ni jambo ambalo lazima katika sheria na linatakiwa lazima lifuatwe kwa utaratibu ambao unataka Uislamu. Lakini na kuna mambo mengi mengine ya ndani ndani ambayo yanafanywa na Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Kwa hiyo hii ni taasisi yenu, mnatakiwa muitumie mkiamua kuja kujifunza, mkihitaji watu ambao watakuja kufanya nini, wakuja kutoa taaluma, basi inshallah sisi tuko tayari na milango yetu iko wazi kushirikiana na jamii kwa lengo la kubadilishana mawazo, kufaidishana, kusaidiana, ili kwamba jamii iweze kupata kile ambacho tunakitarajia sisi ikipate. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwanza min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka kulikumbushia, sisi hapa ni walimu, ni mashehe, na kila mmoja hapa ana nafasi yake katika jamii. Tujaribu kuzitumia nafasi zetu hizi kama vile ambavyo miongozo ya dini inavyotaka.
Tusiwe ni watu ambao tunaotumika pengine kwa matakwa ya watu fulani au kwa mitazamo ya watu fulani. Tuitazame dini yetu vipi inatuongoza. Hizi ni zama za fitna. Sawa, ni zama za fitna. Kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanajiri katika jamii zetu ambayo yanahitaji watu wayatazame kwa kina zaidi na kwa vipimo vya kisheria, sio vipimo vya kibinadamu tu, vipimo vya kisheria, ili kwamba kila kitu uweze kuweka katika mizani yake na kila mtu uweze kumpa haki yake. Usikubali wewe kuwa miongoni mwa watu ambao watakaomdhuru Muislamu mwenzako. Usikubali wewe miongoni mwa watu ambao watakaomhofisha na kumtia hofu Muislamu mwenzake akawa anaishi katika mazingira ambayo yalikuwa hayana raha. Isikupelekee wewe ukawa ni miongoni mwa wale ambao wanaokata familia na jamaa kwa sababu ya kitu fulani na kitu fulani. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Watu wenye sifa kama hizo Mwenyezi Mungu amewalaani. Kwa hiyo kunafika kipindi katika nchi yetu kuna mazingira ambayo ni hatarishi, mpaka inafika watu wanakatana, inafika watu mtu akimwona yule fulani, mimi simfuati yule kwa sababu labda ana itikadi fulani au ana msimamo fulani. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tubakie katika ile ile mizani ya kitu gani? Mizani ya sheria. Tuone, turejee Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaamal vipi na mambo na hizi fitna zinapotokea katika jamii. Vipi alikuwa Mtume akiendea mambo? Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisuluhisha baadhi ya mambo? Na sisi tunatakiwa tumfuate yeye salawatullahi wasalamuhu alaihi. Tukifanya hivyo tunaweza tukaishi katika mazingira yaliyokuwa mazuri na hatutokufa tukawa tumebeba dhima ya mtu yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi yake, kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mazala mu'minun fi fushatin, yani mu'min atabakia kwamba ana nafasi katika dini yake ya kutubia na kurejea kwa Mola wake, illam yusib dama musliman, ikiwa hatosibu au kutoa au kumdhuru Muislamu mwenzake. Maana wewe fanya madhambi yote utakayoyafanya, fanya utakaolifanya, lakini wewe utakuwa nafasi ya Mwenyezi Mungu kutazama kwa kuruma na kupokea toba yako, kama itakuwa wewe hukuchukua haki ya mtu, hukumdhuru mtu, hukumharibia mtu, hukumwaga damu ya mtu. Kwa hiyo almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, huyo ndo muslimu wa kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyomueleza. Kwa hiyo unatakiwa utumie ulimi wako vizuri katika kuathiri watu na kuwafikishia watu kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa katika taaluma ya dini ya Kiislamu, lakini vile vile utumie mkono wako kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Kwa hiyo hizi ni nasaha zetu fupi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki katika kuyasimamia yale ambayo anayaridhia na atakayotupelekea kupata ridhaa zake Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama insha Allah. Kwa hiyo tunakutakieni kila la kheri. Mwenyezi Mungu inshallah akutilieni baraka katika mambo yenu, akufungulieni inshallah mambo yenu, akuondoleeni mazito, akutilieni wepesi katika mambo yenu insha Allah Ta'ala. Waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu inshallah awape shifa za haraka, kutangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu inshallah asamehe madhambi yao, na sisi ambao atupe umri mrefu ambao tutakuwa tunamtumikia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.